Vitu mbili, kuna maandamano na kuna maendeleo. Hizo ni vitu mbili tofauti.
Kweli.
Kuna masaa ya maandamano, kuna masaa ya maendeleo. Kwa hizo mbili, angalia uko wapi. Kama wewe ni fit upande wa maandamano sawa, wewe ni MP wa maandamano. Wewe ngoja watu ukienda maandamano utafanya nini? Utaitwa. Kama wewe ni MP wa maendeleo, fanya maendeleo, fanya maendeleo. Sasa hii Raila Amolo Odinga anaenda Addis Ababa. Raila Amolo Odinga alipewa CS 4. Akatoa Joho Mombasa.
Aha.
Akatoa Oparanya Western.
Western.
Akatoa Mbadi Homa Bay.
Nyanza, Nyanza.
Uhuru Muigai Kenyatta akapaa 12.
Aha.
Wote Aterere.
Kikuyu, Kikuyu.
Ambao tunaambiwa ati Kenya hakuna ukabila. Kuna ukabila. Uhuru Muigai Kenyatta angekuwa mjanja, angeita hata Stephen Kalonzo Musyoka. Akaambia Kalonzo, acha nikupe moja.
Kalonzo anataka president bwana. Chana hataki CS.
So saa hii pale nini State House hakuna lugha nyingine, ni Aterere peke yake. Na bado mnakuja kutuambia hapa ati Raila Amolo Odinga atapata AU. Mimi kao moja kwa baba niko 50-50 kama atapata. Wale tu wenye wanampinga ndio Ruto amefanya nini? Ndio Ruto ameleta.
Warudisha.
Na Ruto ni mjanja. Raila piga hesabu. Huyu jamaa ni mjanja. Ruto atasukuma tu, atasukuma tu, atasukuma tu. Tustukie tumefika 2027. Tudanganywe tena. Tena arudi hadi 20 atatudanganya tena bado. Ruto unajua ni mtu wa kufikiria haraka haraka haraka. Ruto ni huyu jamaa ni smart kwa akili. Na mnatuambia hapa as Stephen Kalonzo Musyoka atoe William Samoei kwa kiti 2027.
Mboga.
Ndoto ya mchana na haiwezekani. Hiyo ni ndoto, hawezi. Ati Kalonzo ametoa William Samoei Ruto.
Aha.
Ruto anaenda nyumbani. Uongo. Na haiwezekani.
Yatanigema.
Hakuna mtu kumdanganya ni rahisi kama Stephen Kalonzo Musyoka. Raila mdanganya mara ya kwanza akaingia box. Mara ya pili Kalonzo baada akaingia tu box. Mara ya tatu akaingia tu box. Mara ya nne ataingia tu. Ya tano bado anaingia. Bado unaniambia ati huyo mtu ako serious na kuwa president ya Kenya, president.
Sasa amedanganywa na Gachagua.
President ya Kenya. Saa hii anadanganywa na Rigathi Gachagua. Na mimi najua sisi raia sisi ndio wajinga. Aje mbona wanatupima? Aje mbona anajua kitu wanafanya. Mchana wanatupima tu wanakosana, lakini ikifika usiku oh, kitu kimoja. Mimi najua Stephen Kalonzo Musyoka anatupima akili, au kwa serikali. Kalonzo kwa serikali wanatupima. Wanafikiria raia sisi ndio wajinga. Na ukitaka kujua jamani sisi ndio wajinga, wakati wa campaign huwezi pata mwanasiasa ameenda Karen ku campaign. Hawezi. Kuna wajinga si wetu. Kuna wajinga Mathare. Hapo ndio wanafanya nini? Wanaenda. Jaribu kelele ati tiling tiling Karen.
Karen.
Tapigwa risasi ya matako. Uka kuna kelele.
Hata kanisa hakuna.
Angalia campaign zote waendangi, hata kanisa waendangi.
Hata kanisa hakuna huko.
Waendangi.
Pige
Anakuja na kupea 200. Panga line 200 200 200. After 5 years ndio itarudi. Wewe mwenye hauna. Na tunaambia serikali, Ruto alisema serikali yake ni hustler. Tumeona juzi amechagua hustler 12. Kabogo hustler, serikali ya Ruto. Lee Kinyanjui ni hustler, serikali ya William Samoei Ruto.
Mwangi wa Iria.
Mwangi wa Iria ni hustler. Kama hao ni hustler, wewe ni nini? Peter Kenneth ni hustler.
Ah, ni safara.
Wewe ni nini?
Oi.
Huwa health.
Wewe ni nini?
Huwa health alikuwa nani?
Wakina Oparanya. Hao ni mahustler ya William Samoei Ruto.
To.
Anatuambia ati yeye Ruto alikuwa anauza mayai.
Mutahi Kagwe.
Ndiye afanye nini? Ndiye apate.
Mutahi Kagwe.
So mimi najua eri uchague mwenye ako na pesa kuliko kuchagua mwenye ana. Juu mwenye ana kitamagundo wewe huko. Time yake imefanya nini? Imeisha.
Imeisha.
Mlichagua hustler, ndugu ya Yesu, William Samoei Ruto, ndugu ya Yesu. Toka toka hadi toka. Mkasema si uchawi, ni maombi. Hii vitu tunapitia sasa. Nani alileta watu wa Mount Kenya? Raila akasema ataleta 6,000.
Ruto akuja akasema ataleta 500. Juu wengine wataki Raila wakaona 6000 ni kidogo, 500 ni mingi.
500 ni mingi.
Hadi sasa ndio wamegundua kumbe 6000 ya Raila ilikuwa mingi.
Ilikuwa mingi.
Ruto nyanyasa maumbwa.
Bado.
Nyanyasa hao. Na mimi najua unga ikiongezeka Mount Kenya, imeongeza Siaya, imeongezeka Nairobi. Tukiumia sisi wote tunaumia.
Tuko kwa box moja.
Mlisema si uchawi, ni maombi.
Ni maombi, kuleni maombi.
Kila mtu acheze kwa mlango yake.
Na ucheze mahali mama yako alioleka.
Wakenya si wajinga. Watu walikuwa wanapiga kelele hapa nyuma, oh, sijui tumeteswa, oh, sijui Mount Kenya imeguswa. Kumbe tulikuwa tunapimwa tu.
Kumbe wamepapaswa.
Tulikuwa tunapimwa tu. Tukaambiwa ma Gen Z wameenda maandamano.
Ilipapaswa.
Mimi kama Omosh nasema hakuna Gen Z ilikuwa inaenda maandamano. Mtu alikuwa anaenda maandamano ni mtoto wa Mutahi Kagwe, mtoto wa Peter Kenneth, mtoto ya Uhuru Muigai Kenyatta. Hao walikuwa wanaenda maandamano.
Mtoto wa Lee Kinyanjui.
Hao ndio walikuwa wanaenda maandamano. Niambie, sisi tumefanya maandamano, tumefanya maandamano. Hakuna siku moja tumefika parliament. Hata sasa wanajua maandamano zaidi. Yani bado unakaa chini unakula mchele.
Kwa Mungu.
Ingekuwa ni maandamano ya Raila au maumbo zote wangekula risasi. Hakuna.
Pa!
Ni watu wa Mount Kenya walituma vijana wao, endeni
Mtutafutie kazi.
mtafutie kazi.
Na wamepata kazi.
Wakasema hao ni leaderless,
Tribeless.
tribeless. Haya, juzi tumeona kumbe mabosi yao ndio wamefanya nini? Wametoka.
Gen Z 4.
Bosi emergency alikuwa Mutahi Kagwe, si ametoka. Kabogo ametoka.
Lee Kinyanjui,
Lee Kinyanjui ametoka. So ndio tunajua saa hii ma Gen Z venye mlikuwa nasema leaderless, kumbe mlifanya nini?
Mwangi wa Iria.
Mlikuwa nayo. Mtu anaenda maandamano na jeneza.
So Kimani Ichung'wah was right.
Jeneza ameweka hapo. Wewe ni hustler, umetoa pesa wapi? Tu ni Gen Z, umetoa pesa wapi? Kumbe walikuwa wanatumwa. Endeni mtafutie kazi. Sasa hivi wako wazi. Wamenyamaza, waongei.
Na hakuna kitu wanatuletea,
Waongei. Waongei.
kuna kitu watatuletea
So mimi nilijua vizuri William Samoei Ruto, kama unapenda Raila Amolo Odinga apate kiti yake ya AU. Kenya tuko na pesa. Na hiyo ni pesa kidogo.
Halo?
lakini wanaitumia
Ukichukua 1 million, sio 1 billion, 1 million enda Uganda. 1 million enda na Uganda. Pea Museveni. Watu wa Uganda wote watakunywa chai, wakule lunch na wakule supper na kesho pia waamukie wapate fanye nini? Wafanye kitu. 1 million tu peke yake.
Na bado wanaenda kinyozi.
Ukipea Museveni bas 1 million, hiyo ni obvious kura ya Raila. Hiyo amepata. Enda TZ. 10,000 ya Tanzania ni 400 ya Kenya. 10,000 uniambie umechukua 1 million.
Pea Suluhu.
Peleka pe Suluhu. Watu wa Suluhu watakula breakfast, wakule lunch na supper, na kesho asubuhi bado wafanye nini? Wakule.
na bado mtu aende,
Na bado wabaki na ya dera.
Na wabaki na change.
Na ya dera.
So Baba Raila Amolo Odinga, kama Ruto anakupenda ya ukweli, acheze kama yeye. Juu pesa yetu iko na value.
Kile kuombea utuombe MPs.
Tuko na pesa.
lakini
Tuko na pesa. Na bwenyenye wanakula tu.
wakora wa
Saa hii ni Christmas. Ukiangalia venye watu wanakaa, unasema ni Christmas kweli, ni Christmas.
Ni kama ni mwezi wa 9.
Yaani Christmas ikai.
Christmas inakaa mwezi wa 9 bwana.
Serikali ya William Samoei Ruto. Christmas ikai ni Christmas. Ona venye watu wanakaa. Na sio kupenda kwao, ni Ruto. Sio mtu mwingine, ni yeye.
Sasa Januari itakuwa aje?
Na kama hii ni Desemba, je, January watoto wanarudi shuleni?
Hii ni low December.
Na bado mnatuambia hapa ati William Samoei Ruto tano ingine, kumbafu nyinyi.
Kuna high December inakuja.
Kumbavu zetu.
Hii ni Desemba, tujafika January. Ona venye watu wanakaa.
alafu wanaongeza miaka 7 hiyo miaka
Bwana, Kenya ni kwa hii Kenya kuna wenyewe. Sisi wote ni others. Wenye Kenya wako wanafanya kitu, wanafanya nini wanataka. Sisi ni chakula yao. Wanatupeleka tu hivi.
Sisi ndio shamba yao wanalima.
Wanatupeleka sisi ndio shamba yao.
Wanalima.
Venye unaamkaga asubuhi unachukua jembe unaenda kulima, au tu ndo wanamuka wanakuja kwetu, si ndo shamba yao yenye wanalima.
Sisi Wajaluo tutarudi kwetu bwana, South Sudan.
So asanteni sana.
Na nyinyi ndio mlipa kodi.